Kupenda neno la Mungu. Haleluya. Ninaposema neno la Mungu, neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu kwa wanadamu. Neno la Mungu ni ujumbe wa Mungu kwa wanadamu, wenye lengo la kuonya, wenye lengo la kufundisha, wenye lengo la kuadabisha, wenye lengo la kujenga maisha ya mtu. Lakini neno la Mungu hilo hilo limebeba ahadi za Mungu kwa mwanadamu. So adui anapomzuia mtu kupenda neno la Mungu, tafsiri yake mtu anaishi yuko blind. Nikisema blind unanielewa? Yaani anaishi kama mtu ambaye ni kipofu. Haujui unakokwenda, hujui unakotoka, ulipo hujui kama unapatia ama unakosea, unakuwa unaishi maisha ambayo haujielewi. So adui anaondoa nguvu ya kupenda neno, maana anajua kupitia neno utaishi maisha ya amani, kupitia neno utaziishi baraka za Mungu, kupitia neno utafanikiwa, kupitia neno utakuwa na amani, kupitia neno utakuwa na baraka, kupitia neno utakuwa na matumaini. Halo? Na huyo neno ni Kristo mwenyewe. Neno la Mungu ni Kristo mwenyewe. So adui anazuia wewe kupenda neno la Mungu kwa sababu hataki umjue Yesu. Hataki umjue Kristo. Na kama hataki umjue Kristo, unajua huwezi tembea na usiyemjua, eh? Ikiwa hujui neno la Mungu, unatembea na Yesu huku humjui, unakuwa na hofu ndani yako. Ndo pale ukiumwa, kwa sababu ya hofu ya usiyemjua, unahisi hapa ndo nitakufa. Ndo pale ukifukuzwa kazi unasema kwa sababu uko na Yesu usiyemjua, unasema ya kwamba sitapata kazi tena. Kwa sababu uko unatembea na Yesu usiyemjua na haumjui. Kwa sababu gani? Adui amekamata nguvu yako ya kulipenda neno. Na ndio maana ukiwa kanisani Mungu anaweza kukutendea kwa sababu hauna neno, kwa sababu haupendi neno, kwa sababu humjui Yesu, kwa sababu hujui neno la Mungu, hujui chochote. Akili na mizimu ya kwenu inakwambia umeshapata ulichokuwa unakitafuta, chapa mwendo. Halo, jiulize ni makanisa mangapi umetembea na yote Mungu alikuwa anakutendea, na leo uko hapa unaanza moja. Unaweza kuwa kanisani ukipitia kipindi kigumu kidogo tu, kwa sababu hauna neno la Mungu ndani yako, mizimu ya familia inakwambia hapa umemalizika. Unawezaje kuwa unamtumikia Mungu? Unawezaje kuwa upo kanisani alafu Mungu anaruhusu unayapitia haya? Manake Mungu hayuko hapa, ondoka. Haleluya. Na ni ukweli, kwa sababu si haujui, hauna neno ndani yako, unafanyaje? Unaondoka. Unapoondoka ndo pale pepo aliyekuwa ametoka ndani yako anaita wengine wenye nguvu zaidi yao, zaidi yake, na wanarudi kwako, na hali yako ya mwanzo inakuwa ni nzuri kidogo, ya pili inakuwa ni mbaya kuliko ya mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu ameondoa nguvu yako ya kupenda neno. Yohana 1 mstari wake wa kwanza hadi wa 5.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5.
Yes.
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
Hapo mwanzo kulikuwako neno,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwako kwa Mungu,
naye neno alikuwa Mungu.
naye neno alikuwa nani?
Mungu.
Alikuwa nani? Rudia tena, alikuwa nani?
Naye neno alikuwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu.
Yes.
Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Yes.
Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Yes. Soma tena Zaburi ya 119 mstari wa 105.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Huyo ni Daudi anasema. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu katika sura yake ya kwanza mstari wake wa 4, naye anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Na hapa anasema neno lako ni taa ya miguu yangu.
Yes. Yes.
Manake neno la Mungu ni taa ya miguu yako. Ni taa ya miguu yangu kwa sababu gani? Kwa sababu neno ndiyo Mungu. Adui anazuia usisome ama usipende neno la Mungu ili aibe muujiza wako, kwa sababu anajua neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Kama ni taa ya miguu yetu, tafsiri yake inatuangazia. Manake neno la Mungu linatoa mwangaza maishani mwetu. Kukiwa na mwanga utajua hapa nitembee vizuri kuna miba, utajua hapa nitembee vizuri kuna shimo, utajua hapa nitembee vizuri nisivae viatu vyenye kisigino, maana hapa ni mlima, nikivaa kiatu chenye kisigino nitachoka. Haleluya. Lakini adui anapoondoa nguvu, anapoondoa roho ya kupenda neno, ndio pale unakuwa unaishi maisha ambayo hayaeleweki. Adui anaweza kukutikisa kidogo tu na imani yako ikaharibika. Kwa sababu ya kutokujua neno, unaweza kuwa unapitia changamoto ambayo yamkini ni Mungu anakupitisha ili akuinue viwango, kwa sababu ya kutokuelewa majira, kwa sababu ya kutokuelewa kile unachokipitia, na unashindwa kuelewa kwa sababu hauna neno la Mungu ndani yako, Kristo hayumo ndani yako, unajikuta unakata tamaa. Adui anapoondoa nguvu ya kupenda neno, manake anaharibu moyo wako, anakuweka mbali na uwepo wa Mungu, na akisha kuweka mbali na uwepo wa Mungu, anaweza panda vyovyote ndani yako na vikafanikiwa. Ukipita changamoto, kwa sababu Biblia inasema uzima na mauti upo katika uwezo wa ulimi, adui anakupandikizia mawazo mabaya, na akisha kupandikizia mawazo mabaya, hapo hapo ukisoma kitabu cha Mathayo 4:4, Biblia inasema ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, bali katika kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Adui anapandikiza mawazo ndani yako. Akishapandikiza mawazo mabaya ndani yako, unajikuta unatamka maneno ya kushindwa, unatamka maneno ya mauti, na yale maneno yanageuka silaha ya kuua maisha yako. Sema jioni ya leo, kila nguvu, kila roho, kila mamlaka inayozuia nisipende neno, jioni ya leo ninaipinga, ninaipinga, ninaipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo, kila nguvu, kila roho, kila mamlaka inayozuia nisipende neno, jioni ya leo ninaipinga, ninaipinga, ninaipinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mawazo ya kipepo yanayokuja wakati ambapo ninasoma neno, jioni ya leo ninayapinga, ninayapinga, ninayapinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mawazo ya kipepo yanayokuja wakati ambapo ninasoma neno, jioni ya leo ninayapinga, ninayapinga, ninayapinga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayana mamlaka wala nguvu wala kibali cha kukamata ufahamu wangu kwa jina la Yesu.
Hayana mamlaka wala nguvu wala kibali cha kukamata ufahamu wangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Manake tunapopenda neno la Mungu, Mungu anakupa mwangaza, unakuwa unaelewa ufanye nini, uishije, ufanye nini ili uweze kufanikiwa. Lakini taa ikizima, unakuwa unatembea na haujui unaishije. Na ndio maana mtu yote asiyependa neno, asiyejua neno la Mungu, huwa anaishi tu ili mradi anaishi. Faida za wewe kusoma neno la Mungu ama faida za wewe kupenda neno la Mungu. Kwa nini ni lazima kama Mkristo upende neno la Mungu? Moja ni kwa sababu neno la Mungu huwa linainua imani ya mtu. Hata hapa hivi ninavyoongea, tangu nimeanza kuongea, kuna mtu ndani yake vile alikuwa amekata tamaa, vile alikuwa anaona haiwezekani, vile alikuwa anaona atakufa, tumaini limerejea ndani yake. Ameanza kujiona mtu katikati ya watu, ameanza kujiona anastahili, ameanza kujiona anafaa, ameanza kujiona anaweza kuinuka tena. Hiyo ndo kazi ya neno la Mungu.
Ukiona wewe unapenda kulala sana, upende kuja kanisani, ujue ni madhabahu za kifamilia, ujue ni mizimu ya kwenu inataka uishi gizani, ujue ni mizimu ya kwenu inataka uishi maisha ya kuteseka kwa sababu hauna neno ndani yako. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Haleluya. Unapokuwa na imani, haijalishi ni nini unatamani maishani mwako, kwa sababu ya imani iliyo ndani yako, ile imani inaumba na kujenga muujiza ndani yako. Lakini ikiwa hauna imani, kwa sababu ya kukosa neno la Mungu, Mungu anaweza kukutendea na bado hauamini kama amekutendea. Na hawa ndo wale watu, anakuja kanisani ni mgonjwa, ameombewa amepona, anafika nyumbani anapigiwa simu na ndugu, tuliambiwa wewe unaumwa, unaendeleaje? Anasema yani jamani, hiki kichwa kitakuja kuniua. Lakini alishafika kanisani akaombewa, alishapata uponyaji, lakini kwa sababu imani haimo ndani yake, anarudisha tena magonjwa kwa kinywa chake, anasema jamani, hili tumbo litaniua, jamani, hiki kichwa kitanimaliza. Lakini alishafanyaje? Alishapona. Neno la Mungu linainua imani ya mtu. Hapa sasa hivi unasikia amani kwa sababu kuna neno la matumaini umelisikia. Haleluya. Inawezekana uko hapa ni mgonjwa na ulishafika mahali ukakata tamaa, lakini kwa namna ninavyoongea tu tumaini limerejea ndani yako. Ni kwa nini? Ni kwa sababu neno huwa linainua imani. Hata kama unateseka leo, lazima utapona. Hata kama ni ukweli waliweka magonjwa ndani yako, ni lazima utapona, maana Yesu Kristo ni neno la uzima. Akiwa ndani yetu, uzima ni haki yetu, furaha ni haki yetu, kibali ni haki yetu, kufanikiwa ni haki yetu, furaha ni haki yetu, na amani tele ni haki yetu. Lakini kama hauna neno la Mungu, ndugu, ukisikia maumivu ya kichwa unasema ehe, wanasemaga ukiumwa kichwa unachanganyikiwa. Na ni ukweli, unaanza kuact kama mtu aliyechanganyikiwa, unaanza kusema sema mwenyewe. Haleluya. Kumbe unaumwa kichwa kwa sababu hujanywa maji.
Kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa kwanza.
Yes.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Soma Waebrania 11 mstari wake wa 3.
Kitabu cha Waebrania sura 11 mstari wa 3. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri.
Hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu dhahiri.
Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Ishia pale.
Amen.
Mwanadamu yoyote ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kama umeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, manake kwa imani unaweza umba kitu maishani mwako na kile kitu kikawa. Ndio pale Biblia inaposema ukiwa na imani kama chembe, yani chembe ya haradali, unaweza ambia mlima Meru ng'oka hapa, enda Kilimanjaro. Na kwa sababu ya imani iliyo ndani yako, mlima mimi nakwambia utatoka gugu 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 gugu, Moshi mjini pa unatua. Manake ukiwa na imani ndani yako, haijalishi ni mlima wa namna gani ambao adui ameuweka kwako, haijalishi ni magonjwa ya namna gani, haijalishi ni shida ya namna gani, ile imani iliyo ndani yako itafanya ile shida iwe si kitu mbele yako. Ukisema magonjwa toka, yatatoka. Ukisema umasikini toka, na huku ndani yake una imani, yale magonjwa, ule umasikini utakuachia. Haleluya. Na ndo pale pia Biblia inasema imani bila matendo imekufa. Ametuambia cha kwanza, lazima uamini kama unachotaka kufanya kinawezekana.
La kwanza, kuamini kama inawezekana. Haleluya. Alafu baada ya kuamini inawezekana, tenda ili udhihirishe kile unachokiamini. So ukiwa na neno la Mungu ndani yako, ukipenda neno la Mungu, neno la Mungu linainua imani yako. Hautakuwa na imani ya kushindwa, utakuwa na imani ya kufanikiwa. Na ndio maana mimi nawaambiaga watu, mtu anayekata tamaa ni yule asiyejua anakokwenda. Mtu anayekata tamaa ni yule asiyeamini anakokwenda. Ikiwa unaamini njia ni hii, itakupeleka Ngaramtoni. Haijalishi katikati utakutana na simba, haijalishi katikati utakutana na mbwa, haijalishi katikati utakutana na jiwe, utatumia mbinu yoyote ufike unako kwenda. Ukiwa na imani na Mungu unayemtumikia, ukiwa na imani na Mungu unayemwabudu, haijalishi utachelewa, lakini utafika. Haijalishi usiku utakuwa mrefu, lakini kutakucha. Biblia inasema Mungu humuinua mtu utukufu hadi utukufu. Ikiwa unamwamini Mungu na imani yako iko juu, manake utukufu wa pili utakuwa ni bora kuliko wa mwanzo. Naweza kuwa kweli leo umepoteza kazi ambayo unalipwa 800,000 kwa mwezi, lakini Mungu anataka uendelee kumwamini, ili kwa sababu umepoteza kazi ya kwanza na neno lake linasema utukufu wa pili utakuwa ni mkuu kuliko wa mwanzo, akupe kazi ya milioni 2. Acha kuvunjika moyo, mtafute Mungu, simama na Mungu, simama na neno la Mungu, maana neno la Mungu ni taa ya maisha yetu. Haleluya. Pigia Yesu makofi yako mazuri. Ongeza tena makofi mazuri. Shangilia tena Yesu.